Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mgombea uwenyekiti Chadema Taifa, ameibua hisia za wajumbe na wageni waalikwa katika mkutano mkuu wa Chadema unaofanyika siku ya leo Januari 21 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Hotuba ya Mheshimiwa Tundu Lissu imewatoa machozi baadhi ya wajumbe. Akiwa anazungumza kwenye mkutano mkuu ambao utaenda kuamua nani atakuwa mwenyekiti wa Chadema, Lissu amshukuru mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe kwa kufanya naye kazi kwa kipindi cha miaka 20 licha ya kutofautiana kimitazamo, lakini amekiri hawajawahi kugombana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naomba niseme hii hapa. Nimekaa pembeni ya mwenyekiti wetu wa chama mfululizo kwa miaka zaidi ya 20 na katika kipindi chote hicho hatujawahi kugombana, hatujawahi kupigana mimi na yeye binafsi. Ndiyo tumetofautiana kimsimamo, lakini hatujawahi kugombana. Sijawahi kuwa na ugomvi na mwenyekiti na natumaini hili litaendelea baada ya leo. Tunaweza kuwa tumetofautiana kimisimamo, lakini hatujawahi kugombana. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru nyinyi wote kwa miaka 20 ya utumishi wa chama chetu. Vyovyote itakavyokuwa leo, tutakuwa pamoja kujenga chama chetu. Baadhi ya wadau wametoa maoni yao kuhusiana na hiki alichokiongea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mtemi anasema nimemwelewa Mheshimiwa Lissu, walitofautiana kwenye mitazamo ya ishu muhimu kama maliziano na fohala na rushwa. Wapambe wake akina Paul Ntobi na Yeriko Nyerere na akina Wenje kweli wamechafua sana. Iko hivi, waliziane Mbowe awe mwenyekiti na Lissu mgombea urais. Imeisha hiyo, watakuwa wamemzuga adui yao kwa kumpiga chenga.